Jina la Kidume cha Mbeya ni jina kubwa sana. Nashukuru tena majuzi hapa hapa tena machifu, maombi yenu bado nayapokea kwenu. Nimepanda ndege tena mpaka Dar es Salaam na ndege, nimerudi na ndege, naongea na wazungu wasema nasema jamani. Sasa mkalimani namwambia mkalimani, wewe unasema anasema wewe wamekukubali sana unapiga. Asante ndugu zangu, sitaongea mengi. Nadhani DJ pichi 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 pichi, ikimbie ikimbie ikimbie. Hapo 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 hapo.
Kwa jina naitwa Petro Abeli Sabini. Kwa jina la kazi naitwa AwiloKidumechaMbeya. Ni msanii wa nyimbo za asili. Kwa kweli kwenye tamasha hili ni tamasha la machifu, na mimi mwenyewe na kutokea ni chifu. Ina maana nilipotumiwa barua kwamba natakiwa wenzako waambie yupo chifu wetu ambaye ni mkubwa anaitwa Zambi chifu. Sisi ndio wasaidizi wake, na mimi kwangu pale ni ndio msaidizi wake. Nikasema naenda, ila si leo, si mtu wa kuimba. Ndio maana nikahudhuria kwenye tamasha hili.
Nini kimekusukuma mpaka ukaimba kama leo kwa sio siku yako ya kuimba?
Kilichonisukuma ni hivyo, ngoma nyingi za utamaduni zimefika. Kuna miziki ya kiasili imefika, ni nyingi nyimbo za asili zimefika. Kilichonivutia wale waliopiga gitaa wale. Nikakumbuka gitaa langu nyumbani, nikajikumbusha mwenyewe kwamba mimi ni msanii. Hebu ngoja kwanza wananchi wale walionizunguka hawa, ngoja niwape burudani yangu hata wimbo hata mmoja, wajue kwamba na mimi ni mlimbo kwenye tamasha hili.
Lakini Awilo, umezungumzia kwamba ni kwa mara ya kwanza, nimeona pale umezungumzia kwamba ni kwa mara ya kwanza umepanda ndege. Labda ilikuwaje ukiwa wewe ni msanii wa muda mrefu?
Unajua hizi bahati ni mara chache sana kuzipata. Ni wasanii wengi hawajapanda ndege, ila na mimi mwenyewe sikutegemea, ila bidii ambayo ninayo na bidii yangu ambayo ninayo kimziki na tunzo zile nilizopata inawezekana ni zilizosababisha kwamba mimi ni msanii ambaye na haitaki kwamba sasa nipoe, ni msanii ambaye nitakiwa niwe juu.
Kwa hali hii inatafsiri kuwa sasa hivi sasa mafanikio yameanza kuonekana.
Ya. Imeanza kuonekana, mimi mwenyewe nayaona, hata kama muoni kwa macho. Wanasema pesa ni siri ya jeshi au ni siri ya nyumba au ni siri ya familia, ndio inayojulikana. Kwamba naweza nikaongea kwamba eti bado nimepata mamilioni kadhaa au mabilioni, hapana. Hiyo ni siri yangu, ila nyewe wenyewe Mtaangalia nyimbo ambazo nimerekodi da na wazungu wale, nimeshashuti Dar es Salaam huko huko, na kisha Idi zinaanza kurushwa zote, ya kwangu na za kwao.
Lakini tumeona wasanii wengi wakishakuwa chini wanakuwa wanyenyekevu sana, lakini wameshakuwa masuperstar wanaanza dharau na kusahau walikotoka. Vipi kwako hali itakuwaje? Na Watanzania waamini nini kutoka kwako, hasa kabila la Kisafwa?
Mimi nimeona wasanii wengi kianza kudharau nyumbani, hudumu, huwezi kudumu, kwa sababu nimeona kina wasanii wengi, siwezi kuwataja. Wapo walikuwepo ambao walikuwa wanaimba kina Juma Nature, sijui kina nani, kina 20, sijui wengi, kina Posa J, wengi wasanii ambao wakali. Unaona? Na wengine tunawaona ambao wanadharau sana, afu sasa wameanza kushuka. Ambao sasa wameanza walikuwa wananyenyekea, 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 ndio wanaanza kutoka. Mimi siwezi nikasema ni wadharau wazee wa mila wakati na mimi ni mzee wa mila, ni chifu. Kwa sababu tayari ngoma yangu inawatukuza wao, ambao wao ndio walioianzisha. Nilikuwa naangalia mimi wanapopiga vilabuni wakati bado mtoto mdogo. Lakini hivyo maliza shule nikaona hii nyimbo hii. Hizi nyimbo mbona nizi nikianza kupiga hata mimi? Mbona nimesumbua sana shuleni, kwa nini sichukue? Ndio ikawa hivyo mpaka sasa mimi siwezi nikadharau ngoma za asili, na siwezi nikadharau wazee, na siwezi nikadharau hata mtoto wa hali ya chini. Siwezi nikamdharau kwa sababu najua maisha yangu siyajui, atakayenizika mimi simjui.